Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, leo tumetembelea ofisi moja, ofisi babu kubwa sana, ofisi kali sana haijawahi kutokea Tanzania hii. Yaani acha kabisa babu, iko maeneo ya Tegeta. Sehemu ambayo ipo mimi nawapa location kabisa, kwa sababu ndo mkazi wa Tegeta hii. Umeona bwana, ukitoka zako mjini, yani unashuka kituo kinaitwa kwa Ndevu. Ukishuka unakuja kidogo kama unaenda Bunju, kuna laini ya umeme ambayo kubwa inaenda zake Zanzibar, unavuka barabara kwa mkono wa kushoto. Ukishavuka tu kwa mkono wako wa kushoto huu kwa upande wa juu ndio utakuta imeandikwa ofisi, imeandikwa Hansi, opposite na msikiti wa kwa Ndevu.
Yes.
Imeandikwa?
Nilikuwa na kitu kimoja, yani ili iwe official zaidi, hii mngetoa ibaki Tanzania na hiyo mngetoa na director, si unajua director tena.
Yes baba. Yes baba. Asante. Asante. Ah! Wewe mimi niko kwa Hansi jamaa ananipangua pangua hapa. Yaani wewe niache anipangue, niko hivi yani wangu. Naomba sana nimekutana naye mwamba.
Yeah.
Eh bwana, naomba jitambulishe jina lako. Unaitwa nani baba?
Bwana, mimi naitwa Hansi Sticker Design.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana wana Sadat TV.
Asante. TV, naitwa Yusuf Saadat TV.
Nashukuru sana kwa kufika ofisini kwangu na imani mmeona kazi zangu nyingi sana tofauti, sehemu tofauti.
Asante babu. Sana sana. Ni kweli kabisa.
Okay, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Sasa bwana, hapa
Nimeamua kuja kupiga story na wewe. Nataka unielezee nini sifa zako, kazi ambazo unazifanya na nini.
ya
Yaani jiachie babu.
kiukweli ya Hansi Sticker Design hii ni company, hii ni CEO ambassador, sawa.
Ndio. Ndio. Inachukua kote kote. Yes babu.
Mimi nashughulika kazi za design. Nikizungumza design, yani design za ulimwengu mzima.
Ndio.
Mimi nafanya decoration za majumbani, example kwa mfano kama wallpaper, umeelewa?
Sawa sawa. Yes babu. Naona.
Nafanya picha hizo, picha mbao, umeelewa?
Naona babu, naona. Naona mautundu, naona mautundu babu.
Vingine havielezeki kwa sababu nafanya kazi na makampuni tofauti tofauti.
Sawa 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 sawa.
Nafanya branding kwenye magari, sijui umeelewa?
Ndio. Ndio.
Nafanya mabango ya 3D.
Ndio.
Nafanya kazi tofauti tofauti sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuja kunitembelea hapa. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Mimi nashukuru sana. Hansi, mimi naona mambo yako yani. Yaani mtazamaji umeona hii kitu hii? Yaani ndo mautundu ya Hansi yenyewe, Hansi sticker. Huyu bwana, huyu jamaa anatisha sana. Umeona kazi yake hii? Da, isee babu kubwa sana yani. Wewe ndio babu.
Sio hapo tu, tuna mtambo huu hapa. Hii inaitwa mashine plotter.
Ah. Ndio.
Hii plotter bwana ni kazi yake
Ndio.
kama hapo behind the scene mtaona hii logo yetu ya Saadat TV.
Ndio babu. Ya Sadat. Yes babu.
Hii ndio imetoka, tumeanza kutengeneza hapa, tukaja ikata hapa kwenye tukaiploti.
Ndio. Ndio babu.
Tulipomaliza kuiploti hapa ndio tukaja iweka kwenye mic yetu hii Sadat.
Hii mashine inaitwa kwa jina, inaitwaje mashine?
Hii inaitwa plotting machine.
Plotting machine. Na hii ndio natumia kuandika kwa sababu niliona hapo unachezesha chezesha hapo nani mikono nini hapo babu, ndio inapoandika andika hapo.
Hii kabisa, yani labda nikuonyeshe tu action kidogo hapa.
Ndio.
Yani ili uone kwamba hii ni imechukua tena. Kwa yani kitu kama hichi kinachofanya, yani ukisend na kama ukiweka nani hapo, ukiweka nani, umeona?
Yeah, okay.
Nafanya tu wenyewe kama hivi. Hapa nakuwa.
Yes babu. Mtazamaji wangu wa Saadat TV, unaona majambo haya, mambo ya Hansi hayo. Asante sana mwanangu. Kwa vizuri mwanangu, tukae tuendelee na story.
Hey, asante sana. Okay.
Safi sana mwanangu.
Tuendelee. Ndio, sawa.
Babu, kazi ngapi umezifanya babu?
Mimi nimefanya kazi tofauti sana.
Licha ya Saadati, maana hii Saadati yenyewe ndio unaiona hii mtazamaji wangu, ndio mambo ambayo yamefanyika hapa leo hii, mautundu haya kutoka kwa Hansi.
Ndio. Mimi nimefanya kazi, kwanza nizungumze, nianze kuzungumza na nimefanya kazi ya product ya za Scania, yani kampuni ya Opes.
Naam bwana. Ndio. Ndio.
Opes nimefanya nao kazi, kuna Snidi the Needy, kuna Nagi, na kuna kwenye swala mabango kuna baa moja inasumbua sana hapa Tegeta.
Yes baba. Yes baba. Ndio.
Ile baa inaitwa Butterfly Sport Bar.
Ndio.
Ukienda ukiona ndio utajua maana Hansi Sticker Design ni nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imefanyika hapa hapa ofisini na kazi nyingi sana. Ukiingia kwenye page yangu Ya Hansi Sticker Design utaona baadhi ya hizi kazi.
Ndio. Asante. Una muda gani mzee mwenzangu kwenye hii kazi?
Oh, kwenye industry nina muda mwingi sana sana sana, ila nilianzia Magomeni, sijui umeelewa.
Ndio.
Nilianzia mbona tuko mbali na hii wana kamera hii nini mic.
Hamna shida, sauti inasikika inaingia, wala sio wazi babu. Sio wazi.
Nimefurahi sana kutengeneza. Nimeanza muda mwingi sana nahisi mpaka sasa hivi nina miaka 12 kwenye industry, ila nilianzia Magomeni, nilikuwa kama mwanafunzi wa mwalimu wangu.
Ndio. Bwana. Sawa. Sawa. Sawa.
Nilipo improve nikaamua nitoe nije kuweka tawi langu Tegeta.
Sawa. Okay. Niambie changamoto zake kwenye hii kazi.
Changamoto bwana, changamoto. Kwanza sifa ya ofisi hatuchukui advance.
Ndio. Sawa.
Aidha tuchukue hela yote au tusichukue hata 100.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Okay. Ndio.
Tunafanya kazi yako kwanza, tunamaliza, tunakupa hela yetu yote, au unatoa hela yako kwanza yote ndio uchukue, yani tukishamaliza unachukua kazi yako, kwa sababu changamoto iko hivi.
Mm. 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 Mm.
Kazi inaweza ikawa milioni 1 au milioni 2.
Sawa. Sawa.
Unachukua advance labda milioni 1 na laki 2.
Sawa.
Changamoto yangu inakuja pale endapo mimi nina ushapu wa kazi, ninamaliza kazi, nafanya kazi kwa wakati.
Sawa. Ndio.
Bosi anasema mbona kazi yangu bwana itakuwa kazi imeenda haraka haraka, inawezekana bwana kazi yenyewe haifiki gharama hii.
Mm.
Kwa hiyo anaanza usumbufu.
Ndio.
Sasa ile kitu ambayo sisi ndo hatuipendi sana. Kwa hizo changamoto nyingi nyingi tunakutana nazo hizi, sio kwamba tunachelewesha kazi, hapana.
Okay. Ndio.
Tunachelewesha, hatucheleweshe kazi, ila wao wanatucheleweshea hela yetu kwa sababu tunamaliza kazi kwa haraka mno.
Mapema. Okay.
Wanasema, wanashangaa kwa nini imekuwa hivi haraka haraka. Umeshazoea ukipewa kazi ya siku 2 unapewa watu wana mpaka wiki 2. Kwa hiyo inakuwa it's not true.
Sawa.
Sisi hatufanyi vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hata nyinyi mlivyokuja, huyu nani director hapa alipokuja mara ya kwanza alinikubali kwa sababu kazi yake ilienda kwa wakati.
Eh. Okay. Eh. Ni kweli kanipigia kelele muda mrefu sana. Mwamba twende kwa Hansi, kwa Hansi. Lakini Hansi bwana, kabla tujaendelea, hujanipa jina kamili.
Na anajua.
Kwamba jina lako kamili unaitwa nani bin nani bin nani?
Okay. Sasa okay.
Au Hansi hili limekujaje?
No, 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 no. Umefanya vizuri sana, asante sana.
Eh.
Umeniuliza kitu kimoja kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Bwana, mimi naitwa Hassani Ramadhani Kazimoto.
Asante.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hapo kwenye ofisi yangu huwezi kuandika Hassani Ramadhani Kazimoto. Ndio nini?
Ah, okay.
Au mtu wako hakuelewi.
Ah, sawa sawa.
Yaani kwa nikaweka Hansi Sticker Design kwamba ni introduction ya mimi kazi yangu ninayoifanya.
Ah, okay.
Sijui umeelewa?
Good. Good.
Kwa hiyo ukiandika Hassani Ramadhani Kazimoto, hapana, mimi ni Muislamu safi kabisa. Nikupigie dua shehe.
Ah, basi bwana, basi bwana. Basi tosha sana. Nashukuru.
Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo yani, lakini sasa kwenye mambo ya kibiashara, biashara ina upinzani, lazima uweke kitu kidogo kenye maana.
Ndio. Ah, okay. Safi, safi, safi.
Sijui umeelewa we.
Safi babu. Mimi nimefurahi sana babu.
Ndio.
Nimefurahi mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, leo nimekutana na Hassan Ramadhani kwa jina la sanaa Hansi Sticker Designer.
Hansi Sticker Design.
Hii hapa hii. Hansi Sticker Designer.
Yes.
Umeona kazi yake?
Brand ambassador.
Yaani hapo ndo unakubali kweli kwamba hii designer. Hatari huyu mwamba huu.
Brand ambassador, brand ambassador.
Ah, nimekubali sana.
Yeah.
Mwamba, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe na tumepiga story nyingi sana.
Yeah. Yes, ndio.
Kabla hatujaondoka kwenye line, mimi naomba kwanza watu wanakupataje bwana?
Yeah. Mimi kwanza kwenye kupatikana, napatikana East Africa nzima.
Asante.
East Africa nzima.
Asante bwana.
Ila sasa location yangu mimi,
Ndio.
ofisi yangu iko Tegeta, nyingine iko Magomeni, lakini hapa ndo shina.
Sawa. Asante.
Mimi ukija Tegeta, ukitaka kushuka kwa ndevu ama ukitaka kushuka Azania, ukishashuka Azania unarudi, kama unarudi kidogo mjini hapa utaona ma opposite kuna maguzo ya umeme kwenda Zanzibar makubwa sana.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Guzo la kwanza unakutana na ofisi ya Hansi Sticker Design.
Asante.
Guzo la kwanza mkono wa kushoto ukiangalia ni hapo hapo, kuna uwanja mkubwa.
Ndio.
Yaani hata ukileta lori 10 zinapaki.
Asante.
Hata ukileta bango la sentimita 800 linapaki.
Asante.
Tunalitengeneza na kazi yako unachukua.
Shukrani sana bwana.
Maneno mengi haisaidii, hayasaidii.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa.
Unapatikana YouTube, unapatikana Facebook.
Mimi napatikana YouTube Hansi Sticker Design, Facebook Hansi Sticker Design, Instagram ndo sana, TikTok ndo sana Hansi Sticker Design.
Ehe. Ndio. Safi.
Yaani maana ya design mimi na namba yangu ya simu ya
Na namba ya simu? Watazamaji wangu wanataka kutafute bwana.
bwana watazamaji, nilikuwa naongea na mheshimiwa kwanza, naongea na nyinyi watazamaji wangu, naombeni mkaribie sana katika ofisi yangu na niwafanyie kazi kwa umakini. Waliofanya kazi na mimi watakwambia mimi sio mbabaifu. Namba ya simu nakupeni namba ya simu ya WhatsApp na ya kawaida.
Sawa.
Namba ya simu ni 07 ya WhatsApp 0712 54 80 11.
Ndio.
Hiyo ya WhatsApp. Narudia tena 07 12 54 80 11. Zinapita hapo chini mtaziona. Madirector hawajawahi kukosea.
Asante.
Okay, na namba ya kawaida, call ya kawaida 0692 63 66 05.
Ndio. Ndio.
Zote zitapita kwa hapo chini kwa weledi kabisa. Wa kutokana Manara na ni Sadat TV inavyofanya kazi yake kwa weledi. Someni hapo mtaziona, haweki namba ndogo ndogo, zinapita hapo mtazifaidi vizuri.
Sawa.
Yeah.
Waambie watazamaji wa Sadat TV, unawaambiaje sasa ilivyokuja Sadat TV kwa
Yes, siwezi kuongea sana. Unajua hapa kwanza, unajua kwanza ujua Sadati unakuwa kama ni pleasure.
Ujio wa Sadat TV. Ndio.
Yaani ni pleasure.
Ndio.
Hii inaenda kufanya mapinduzi ya online zote,
Duniani.
media zote East Africa hadi duniani. Sisi tuko pande zote.
Asante.
Sadat TV.
Asante.
Kwanza nimefurahi sana kuja hapa ofisini kwangu, na wao ni ofisi yao, lakini wanatamani wainue vijana, yani wawe wako juu zaidi.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo fuatilia sana Sadat TV.
Asante.
Leo nimefanyiwa mimi interview kwenye ofisi yangu. Wewe ukiona hii interview, jitahidi kuwasiliana na hata na mimi nitakupa connection.
Asante.
Tutawaita Sadati, watakuja ofisini kwako na watakufanyia bonge moja la interview, bonge moja la surprise.
Asante. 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 Asante sana.
Hawana malingo, hawana nini.
Asante. Asante bwana Hansi.
Karibu sana.
Shukrani sana bwana. Naam, nilikuwa na bwana Hansi.
Okay.
Mzee wa stika huyo hatari sana. Mtazamaji wangu wa Sadat TV online. Hakika hayo ndo mambo mazuri kabisa. Nilikuwa napiga na story na ndugu yangu hapa Hansi Sticker Design. Anapatikana hapa Tegeta kama alivyozungumza, mitandao yote angalia hapo kwenye screen yetu inapita hapo namba zake za simu na mitandao yote anapatikana kwa jamii kwa jina la Hansi. Tafute sana mwamba huyu, ana kazi nzuri sana kama unavyoona hapo.
Sana.
Umeona hiyo sticker hiyo ya Sadati hiyo, kazi imefanyika hapa, lakini bado tunakuja na bango moja matata sana la kila sehemu, atakuja kututengenezea mwamba.
Yeah.
Tunataka tujichukue lile la interview, ukiweka nyuma interview wanataka kututengenezee mwamba.
Hey. Imeisha. Kama logo yangu ya ofisini hiyo hapo juu.
Wawe.
Hiyo logo ya ofisini hiyo cha mtoto. Sasa nitawatengenezea logo yenye kuwakataa. Inaitwa 2D and 3D.
Asante baba, tunashukuru sana, shukrani sana baba.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana na waaga watazamaji wangu wa Sadat TV Online.
Okay.
Tukutane wakati mwingine, tutamtembelea tena, tufuatilie tu katika mitandao yetu hiyo. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini pia mimi hapa ukitaka kunipata katika namba zangu za simu, namba za WhatsApp ni 0718861816. Lakini pia namba za kawaida basi Voda 0760 60 60 85. Nitafute humo popote pale unapotaka mimi nifike, nitafika mtumishi wako. Naitwa Yusuf Kanokole. Nifuatilie kitaa kwa kitaa, ukuta kwa ukuta, uchochoro kwa uchochoro.
Yes, of course, yeah. Yeah, of course.
Mimi na Sadat Online.
Yeah.
Nifuatilie baba.